Bana, mambo vipi? Karibu sana na hii ni Real Time TV. Kila siku tunakuletea story zote ambazo of course zimeweza kuhappen kipande cha plus 255, plus 254 na ulimwengu mzima kiujumla. Lakini ili kuweza kufanikisha yote hayo, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Of course kama wewe ni shabiki mzuri wa movie za Hollywood, ni lazima ushawahi kukutana na movie ya Black Panther. Of course ni movie ambayo iliweza kumkabidhi majukumu mtu mweusi ama mtu mwenye asili ya Kiafrika. Toka kampuni ya Marvel iweze kuanzishwa, of course kulikuwa kuna rumors nyingi kwamba kampuni ya Marvel haijaweza kumkabidhi mtu mweusi kuweza kucheza kama superhero ama wale watu ambao wanacheza movie za kutazamika kama movie zisizo na uhalisia kama movie ya Spider-Man, movie ya The Hulk na movie zingine nyingi ambazo zimekuwa shooted ama zimekuwa directed chini ya Marvel Studio. Of course nadhani utakuwa unaifahamu movie ya Black Panther. Ni movie ambayo imeweza kuigizwa na mtu mzima Chadwick Boseman ambaye alikuwa ni kama king katika ile himaya ya Wakanda, ama alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliplay part vizuri katika movie ya Wakanda. Of course movie hiyo iliweza kuuza sana, movie ambayo iliweza kuteki viral Afrika. Waafrika wengi waliipenda, Waafrika wengi waliitarajia kuipokea kwa uzuri baada ya mtu mweusi kwa mara ya kwanza kuweza kuruhusiwa kuweza kucheza kama superhero katika kampuni ya The Marvels. Hapo juzi kati kulikuwa kuna moja kati ya skendo ambayo iliweza kutembea sana mitandaoni, na hii yote ilikuwa ni baada ya Chadwick Boseman ambaye alikuwa ni kama king kwenye movie ile ya Wakanda ama movie ya Black Panther ambayo ilikuwa ikiwazungumzia Wakanda. Of course Chadwick Boseman aliweza kuposti moja kati ya clip ambayo amejishuti akiwa anasherehekea siku ya Jackie Robinson. Of course watu wengi sana waliweza kushauti baada ya Chadwick Boseman kuweza kupungua uzito kiasi kile. Of course kiprofessional siku ile aliweza kuisuspend baada ya kumuhisi mtu mzima Chadwick Boseman maybe anaweza kawa ana coronavirus. Kwa hofu iliweza kutanda, mashabiki wengi waliweza kwenda katika posti hiyo ambayo Chadwick Boseman aliweza kuiposti clip ambapo alikuwa akizungumzia juu ya kusherehekea of course siku ya Jackie Robinson. Of course ilikuwa ni jambo moja so amazing. Mashabiki wengi kama unavyofahamu ni mshikaji ambaye ana mashabiki wengi na mashabiki wengi wamekuja baada ya kucheza movie ile ya Black Panther, lakini amefanikiwa of course kucheza movie nyingi kama 21 Bridge na movie zingine nyingi ambazo of course zimeenda viral. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya issue ambayo watu wengi sana, mashabiki wengi wamekuwa na hofu juu ya afya ya Chadwick Boseman. Maybe anaweza akawa anaumwa, ama rumors ambazo zimeweza kutembea ni kuhusiana na Marvel kuweza kumpa majukumu makubwa katika kuigiza filamu, ama wanatarajia kuna filamu nyingine kubwa zaidi inakuja zaidi ya ile Black Panther, kama sio zaidi ya Black Panther, ama ina mazingira kama ya Black Panther. Kwa hiyo inamhitaji Chadwick Boseman aweze kuwa na mwili wa kawaida, kwa sababu hapo katikati tunaona aliweza kunenepa, aliweza kurelax baada ya kutofanya movie tena kama ya Wakanda ama movie ya Black Panther ambayo ilimfanya awe ni mtu slim, ni mtu ambaye sio mnene, ni mtu ambaye anaweza kavaa majukumu yoyote ya superhero. Of course ilikuwa ni sintofahamu ambayo ilitanda katika mitandao ya kijamii kuhusiana na afya na hali ya Chadwick Boseman. Watu wengi walijaribu kumuuliza, kuna mashabiki walijaribu kumuuliza, ni kila mtu alikuwa na yake juu ya maisha na muafaka wa Chadwick Boseman. Of course maybe inawezekana ni movie mpya inatarajiwa kuandaliwa na Marvel Studio. Kama ambavyo unafahamu, Chadwick Boseman kiuhalisia ana mwili wa kawaida tu, lakini sasa hivi of course ameweza kupungua sana, mifupa inaonekana, kwa hiyo amekuwa ni mtu mwembamba sana. Maybe tutarajie big thing kutoka kwake, lakini yote kwa yote tunamwachia yeye mpaka pale atakapofunguka, ndipo tutapata ukweli juu ya uhalisia wa kile ambacho kimeweza kutokea kwake Chadwick Boseman. E bana, hii ni Real Time TV, kila siku nakuletea story mob na story zote ambazo zimeweza kuhappen kipande cha Bongo plus 255 na dunia kwa ujumla. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Real Time TV. Bye bye.